Adhkar ambazo biidhnillahi ta'ala ni sababu ya kumfukuza shetani na kujilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shetani. قال لقد ورد في نصوص الكتاب والسنة أذكار مباركة وأدعية نافعة تطرد الشيطان وتباعده عن العبد المؤمن، ويكون بمواظبته ومحافظته عليها في حصن حصين وحرز مكين يقيه بإذن الله من الشيطان الرجيم، فلا يخلص إليه ولا يجد سبيلا إلى إيذائه أو إغوائه، إذ لا سبيل للشيطان على المواظب على ذكر الله المقبل على طاعة الله، وإنما سبيله على الذين يتولونه، وسلطانه على الذين يصغون إلى إغوائه ووساوسه ويطيعونه. ولهذا فإن الحري بالمؤمن أن يواظب على ما جاءت به الشريعة من أذكار وأدعية تحمي العبد من الشيطان وتقيه من كيده وشره. Huu ni utangulizi aliotanguliza Sheikh hafidhahullah katika mwanzo wa mlango huu. Zimekuja nusus katika Qur'an na Sunna za adhkar zilizo na baraka na dua zilizo na manufaa makubwa sana katika kumfukuza shetani na kumweka mbali shetani kutoka mja mu'min. Kwa mu'min akidumu na kuhifadhi hizi adhkar daima katika nyakati zake, akawa yudumu nazo, basi amejijengea ngome yenye nguvu biidhnillahi ta'ala kutokamana na shetani. Kwa shetani hawezi kumfikia wala kupata njia ya kuweza kumuudhi au kumpotosha, kwa sababu shetani hana njia juu ya wale wanaokithirisha kumtaja na kudumu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Shetani hana njia juu ya mja ambaye ameelekea katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Shaitan njia yake ni kwa wale ambao wamekubali kuwa marafiki zake, wakasikiliza wasiwasi wake na wakamtii. Kwa sababu hiyo ni juu ya mu'min ajibidishe sana kudumu katika kile kilichokuja katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika adhkar na dua, ili kujihifadhi kutokamana na shaitan na vitimbi vyake na shari yake. Na ni jambo ambalo yatakikana mu'min awe daima amuomba Allah subhanahu wa ta'ala amlinde nalo kutokamana na shari ya huyu shaitan. Yaqul Allah ta'ala: wa qul rabbi a'udhu bika min hamazati ash-shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun. Nasema Mola wangu najikinga kwako na wasiwasi wa shaitan. A'udhu bika min hamazati ash-shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun, na najikinga kwako wewe ya Allah kutokamana na hawa mashaitani wasinifikie. Kwa hapa Allah subhanahu wa ta'ala atufundisha dua ya kujikinga kutokamana na shetani ili huyu shetani asimkaribie mu'min. Kwa hata katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza katika jambo hili kuwa mu'min atakikana amuombe Allah subhanahu wa ta'ala na kusema a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Fussilat asema: wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'idh billahi innahu huwas samiul alim. Shetani akikuchochea kwa uchochezi wake, basi wewe jilinde kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusikia na mwenye kujua. Kujilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na uchochezi wa shetani. Walisti'adhatu hiya talabu al-'audh, kutaka ulinzi. Yuqalu u'udhtu bihi wasta'adtu bihi, ay laja'tu ilayhi wastajartu bihi wa'tasamtu bihi. Kimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutegemea kwake kama na yeye ili anihifadhi. والاستعاذة بالله من الشيطان سؤال لله وطلب منه سبحانه أن يعيذ العبد من الشيطان. Isti'adha, kujilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shetani, ni kumuomba Allah na kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala akulinde wewe na kukuhifadhi kutokana na shetani. Minhu wayaqiyahu min sharrihi, amuhami kutokana na huu shetani na kumuhifadhi kutokana na shari yake. Wamista'adha billahi a'adhahu Allah, Na mwenye kutaka kweli ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamhifadhi, Allah atamlinda. Waman i'tasama bihi hudiya ila sirati mustaqim, na mwenye kushikamana na Allah subhanahu wa ta'ala ataongozwa katika njia iliyonyoka. Wa alayhi fa inna al-isti'adhata billahi tatrudu ash-shaytan wa tuhsinu al-'abda wa tuhassinu al-'abda. Al-isti'adha yafukuza shaytan na kumuhifadhi yule mja kutokamana na shaytan. Hapa Sheikh atataja orodha ya adilla ambazo zaonyesha umuhimu wa mtu kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaka amuhifadhi kutokamana na shaytan, na mifano ataipiga hapa katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani alikuwa akifanya Mtume sallallahu jambo hilo. Rawa Muslim fi sahihihi an Abi Darda radhiyallahu anhu qala qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fasami'nahu yaqulu a'udhu billahi minka. Siku moja Mtume sallam katika swala yake wasali, masahaba wakamsikia akisema a'udhu billahi minka, najilinda na Allah kutokamana na wewe. Thumma qala al'anuka bila'nati llah, nakulani kwa laana ya Allah. Thalathan, akasema haya maneno mara tatu. Wabasata yadahu kaannahu yatanawalu shay'an, kisha Mtume sallam akanyosha mkono wake kama ataka kushika kitu, na wao hawaoni kitu, masahaba hawaoni kitu, waona tu Mtume sallam amenyosha mkono kama ataka kushika kitu. Falamma faragha min as-salati qulna ya Rasulullah, alipomaliza swala tukamwambia Rasulullah, qad sami'naka taqulu fi as-salati shay'an lam nasma'ka taquluhu qabla dhalika, tulikusikia katika swala ukisema maneno hatujawahi kukusikia kabla ya hapo ukisema maneno kama hayo. Warainaka basatta yadaka, na tunkuona ukinyosha mkono wako katika swala. Qala inna aduwa Allah iblis jaa bishihabin min narin liyaj'alahu fi wajhi, adui wa Allah Iblis amekuja na kiganja cha moto, alikuwa anataka kunichoma nao usoni katika swala yangu. Faqultu a'udhu billahi minka thalatha marrat, nikasema najilinda na Allah kutokamana na wewe mara tatu. Thumma qultu al'anuka bila'nati llahi tamma, nakulani kwa laana ya Allah iliyotimia. Falam yastakhir thalatha marrat, bimaana hakurudi nyuma, mara tatu nasema maneno. Thumma aradtu akhdahu, sasa nikataka kumshika, sasa nikataka kumkamata yule shetani. Mtume sallam alikuwa anataka kumkamata, lakini akakumbuka kitu. Qala wallahi laula da'watu akhina Suleiman, lau kama si dua ya ndugu yangu Suleiman kusema rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, akamwomba Allah ampe ufalme ambao hakuna atakayepata mfano wake baada yake. Na katika ufalme wake alikuwa akifanya nini? Akiwaadhibu wale mashetani, akiwashika, akiwaadhibu mashetani. Lau kama si ile dua ya Suleiman la asbaha muthaqan yal'abu bihi wildanu ahli almadina, asubuhi watu wangeamka wakamuona shetani mmemfunga kwenye hii nguzo, watoto wa Madina waje kumchezea. Na kama jidude hivi limefungwa napigwa kwa fimbo na watoto, kisha wacheka watoto, ungelimfanyia hivyo ile shetani. Lakini kwa sababu ya dua ya Suleiman kamwacha. Ashahid katika hiki kisa ni kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam sema a'udhu billahi minka thalatha marat, kwa alijilinda na Allah kutokamana nani? Na shetani. Wal hadithu fi sahih Muslim. وروى أيضا عن عثمان بن أبي العاص الثقفي رضي الله عنه أنه أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إن الشيطان قد حال بيني وبين صلاتي وقراءتي يلبسها علي. Huyu sahaba alikuja kwa Mtume صلى الله عليه وسلم, ya Rasulullah, shetani ameingia baina yangu na swala yangu na kisomo changu, anikanganya katika swala, hata sielewi na swali ngapi, nasoma nini. Wakati mwingine mtu yoswali kila wakati akili yake afanya nini, yapotea katika swala. Sasa wengine wakipatwa na mambo kama hayo, yote ni yule imamu arefusha swala yule. Si yule imamu, ni shetani anafanya hivi. Watu wana biashara zao, fikiria biashara, si biashara, ni shetani ndio anayefanya ile shughuli, ataka kukuondoa katika nini, katika swala yako. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akamwambia, dhaka shaytanun yuqalu lahu khinzab, huyu ni shaytan jina lake aitwa Khinzab. Fa idha ahsastahu, ukimhisi kuwa amekuja kutia wasiwasi katika swala yako, fata'awadh billahi minhu, jilinde na Allah kutokamana naye, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Watful ala yasarika thalathan, kisha upulize upande wako wa kushoto mara tatu, kama kupuli, kama mbeo watema mate, lakini upulize mara tatu upande wa kushoto, kisha uendelee na swala yako. Qala fafa'altu dhalika faadhhabahu Allahu anni, nikafanya hivyo Allah akaniondolea yule shetani kunitia wasiwasi katika swala yangu. Kwa ukijiona katika swala yako kila ukiswali wengi wana wasiwasi, akili yako yaondoka katika swala, basi hii ndio dawa yake. A'udhu billahi minash shaitani rajim, kisha geuka upande wa kushoto, usimate, upulize tu mara tatu. So kuna salatul jamaa, si jamaa kaona kama Wamtemea mate. Na hii ni muhimu pia ieleweke. Salatul jamaa wasalla mwenzako kama unafanya hivyo kafikiria labda kidogo zimfituka. Ni sunna hivyo namna ya kumfukuza shetani. Sababu watu wengine sema mbona huyu anafanya vituko huyu? Hii ni namna ya kujilinda na shetani katika nini? Katika swala. Kwa hiyo utapuliza si kwa kutema mate, utapuliza upepo tu mara tatu baada ya isti'adha, na biidhnillah ta'ala itakuwa ni sababu ya kukuondolea ule wasiwasi katika swala yako. Wa qawluhu yalbisuha alayya ay yakhlituha alayya wa yushakkikuni fiha, maana anichanganya katika swala, anitia shaka shaka katika swala, swali nne na swali tatu mbili, nasoma kweli suratul Fatiha ama sikusoma, ama nafanya hivi ama sikufanya. Shetani ndio anaifanya kazi hii. Kujilinde na Allah. وفي الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتي الشيطان أحدكم فيقول في صحيحين Mtume صلى الله عليه وسلم شيطاني humjilia mmoja wenu kisha akamwambia man khalaqa kadha man khalaqa kadha, kitu fulani nani kiumba? Wewe wajibu nini? Allah. Na ile Allah. Wewe mjibu, kumbe nani? Shetani. Wewe mjibu akuuliza na ile nani naumba? Allah. Hata yakula man khalaqa rabbak, kisha yafikia mahali akwambia nani aliyemuumba Mola wako aliyekuumba wewe. Fa idha balaghahu, akimfikisha huko, faliyasta'idh billahi waliyantahi. Na hii ndiyo dawa bora kabisa ya maradhi ya wasiwasi ambayo leo yamekithiri sana. Pale pale sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, kisha fikra hiyo ondoa, usifikirie basi. Hakuna dawa kama hii. Ondoa katika akili yako, fikiria mambo mengine ya maana. Kwa shetani ndo anayefanya hivyo. Man khalaqa kadha, man khalaqa kadha, man khalaqa, kisha man khalaqa rabbak, mwisho kufikisha. Sasa yeye ndiyo muumba, ataumba vipi? Yeye ndiye muumba subhanahu wa ta'ala, ataumba vipi? Kwa hivyo hiyo ondoa katika nini? Katika fikra yake. Na wengi katika wale ambao hawakuweza kuondoa fikra hii ya shetani ndio waliingia katika ule mtego wa kufikia mpaka kumkanusha yule aliyewaumba Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi wameingia kwa ajili ya shetani, wasiwasi wa shetani. Wallahu musta'an. قال فهذه النصوص ظاهرة الدلالة على عظم شأن الاستعاذة. Hizi nusus ziko wazi dalili yake juu ya jambo adhimu la kutaka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annaha tatrudu ash-shaytan wa taqi al-'abda minhu, na kuwa kujilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kumhifadhi mja kutokana na shetani na kumfukuza shetani. Wayaslamu biha min kaidihi wa wasawisihi wa sharrihi. Kwa hizi isti'adha ndio utasalimika muislamu kutokana na vitimbi vya shetani na wasiwasi wa shetani na shari yake. Wa mimma yatrudu shaitan, pia katika vile vinavyomfukuza shaitan al-adhan, adhana. Kunapoadhiniwa ni katika sababu ya kumfukuza shaitan. Fa inna shaytana idha sami'ahu walla wa adbara, shetani akisikia adhana yuwakimbia. Kwa mfano wapita sehemu ukaingiwa na hofu hivi, utembea tu. Kuna watu wengine utembea mara yuko peke yake kaingiwa na hofu fulani. Hapa waweza kufanya nini? Kuadhini. Ukiadhini ikiwa ni kweli yuko shetani pale atafanya nini? Atakimbia. Au karibu kama tutakavyoona hapa mbele. Qala fa fi sahihain an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha nudiya lis-salati adbara ash-shaytan wa lahu duratun hatta la yasma'a at-ta'dhin. Sala ikinadiwa, bimaana ikiadhiniwa kwa ajili ya sala, adbara ash-shaytan, shaytani hukimbia. Hukimbia tifua mbio. Unajua ile adhana hataki kuisikia kwa sababu kila kiumbe kilichosikia adhana kitashuhudia kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya yule aliyeadhini. Kwa shetani hataki ushahidi wa khairi kwa mwanadamu. Kwa hiyo wakimbia. Sasa jaribu kutasawar mtu yuikimbia sauti. Zile mbio atakimbia zitakuwa vipi? Hakimbii mtu. Unajua mtu aweza kumkimbia lakini sauti itafika kule uliko, sio? Sasa fikiria shetani wakimbia kiasi gani ili kuikimbia ile sauti asisikie ya adhana. Kwa ile shetani wakimbia, walahu duratun, kisha apiga nini? Sijui nitumie lugha gani hivi nisiwachekeshe mwingine sijakaona kama mbaya. Yani wabwaga mashuzi makubwa mpaka asisikie, kama vile madramu vile ukiangusha. Kwa sababu gani? Asisikie ile sauti ya adhana. Na hivi pia watu wa bid'a kwa hivi watu wa bid'a ikija sunna wakimbia hivi hivi. Kama unaona sunna ikiingia mali hivi ndio bid'a inavyokimbia, kama shetani vile. Ukimbia huko yapiga mizinga huko huyo enda. Kila kitu kiovu hivi ukimbie ile. Sasa piga ile mizinga kwa sauti ya juu ili asisikie ile adhana. Akimbia namna hiyo hata la yasma'a at-ta'dhin, ili asisikie ile adhana. Fa idha qudiya an-nida'u aqbala, adhana ikisha kuadhiniwa huyo yuarudi tena pale pale. Hata idha thuwiba bis-salati adbara, ikikimiwa swala sasa yukimbia tena. Hata idha qudiya at-tathwibu aqbala, kimaliza kukimiwa swala arudi tena sasa kuja kufanya nini? Kumtia wasiwasi yule anayeswali. Mtia wasiwasi yule anayeswali. Sasa mtu ambaye yuswali pale haja pale amkumbusha, kumbuka jambo fulani, kumbuka kuna biashara fulani Fulani kusubiri. Na ndio kuona watu wengine nakwambia nikipoteza kitu nikiswali tu nakumbuka. Huwa ni shetani sasa kutoa kwenye nini? Kwenye swala. Saa nyingine hata wewe kuswali, so wacha nitawadhi swala raka mbili labda nitakumbuka. Ukianza tu kwenda kutawadha ukumbuka, kumbe iko mahali fulani. Kumbe hata udhu hataki utawadhi pia. Shetani muovu kutia wasiwasi. Alhasil, adhana ni katika sababu za kumfukuza shetani. وفي صحيح مسلم عن سهيل بن أبي صالح قال أرسلني أبي إلى بني حارثة، بابا asema alinituma kwa kabila بني حارثة. قال ومعي غلام لنا أي صاحب لنا، kuna mwenzangu. Fanadahu munadi min ha'itin bismihi, tukipita mahali yule mwenzangu akasikia aitwa kwa jina lake nyuma ya ukuta, lakini hamuoni nani anayemuita. Qala wa ashrafa alladhi ma'i ala alha'it falam yara shay'an, yule nilikuwa naye akachungulia kwenye ule ukuta kama yuaitwa kwa jina lake, hakuna mtu.